Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Na kabla ya kuanza somo la leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa wema wako, kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tumepiga magoti mbele yako Baba, tukiliitia jina lako takatifu. Baba, utusamehe mahali pote ambapo tumekukosea. Tuoshe na kututakasa kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na uwe pamoja nasi tunapoendelea kujifunza somo la leo juu ya Eliya. Tunaomba Bwana utufundishe ujumbe wa Eliya, na tukisha ujua Bwana tukaweze kuufanyia kazi. Ututakase kabisa kabisa ili tukapate kuwa mali yako na kutii mapenzi yako. Tusiwe sisi tunaotenda kazi, bali uwe wewe unayetenda kazi ndani yetu ili kutimiza mapenzi yako. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina. Somo la 493 lenye kichwa kinachosema kama Eliya angekuwa hapa leo, eh? Eliya akatokea hapa leo, nini kingetendeka? Ingekuwa patashika kwa madhehebu mengi. Fungu la maandiko ni kutoka katika kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa kwanza anaposema, angalieni na mtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia. Angalieni, anakuja, asema Bwana wa majeshi. Hilo ndilo litakuwa fungu letu la maandiko. Nianze na utangulizi, na huu utangulizi unatoka katika kitabu hicho cha Malaki ambapo anasema hivi: angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya. Hiyo ni Malaki 4 mstari wa 5. Angalieni na mtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia.
Angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa. Naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Malaki 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Wana matengenezo wa kweli watakwenda katika roho na nguvu za Eliya ili kuandaa njia kwa ajili ya ujio wa pili wa Bwana Yesu Kristo. Ni kazi yao kunyosha mambo yaliyopinda. Baadhi ya mambo lazima yabomolewe, baadhi ya mambo lazima yajengwe. Isaya 62. Vita vya neno lazima virekebishwe katika mfumo wa ukweli. Wanapaswa kuhubiri neno la Mungu likitafsiriwa ili kisiwepo cha kukanganya. Na ndiyo maana siku zote nimekuwa nasema, let us interpret everything so that nothing contradicts. Kama ni wana matengenezo, kwa nini tubishane? Hebu tuje pamoja, tutumie muda huu kwa kuomba na ikiwezekana kufunga na kukesha, ili hatimaye uje upatano, harmony, maelewano, na sio kukaa tunarushiana mawe. Chukizo baya zaidi ambalo tunapaswa kuugua na kulia kwa sauti, yaani Ezekieli 9 na Isaya 58:1, anasema utume mkuu wa Eliya unahusiana na uvunjwaji wa agano la milele, utakaso wa wana wa Lawi na kugeuza mioyo ya watu kumwelekea Mungu na kuwatia moyo watu kupendana. Ni uvunjwaji wa agano kwa mtu ndiyo umefanya malengo haya kuwa kusudi kuu la kurudi kwa Eliya kabla ya siku ya Bwana. Kama Yohana Mbatizaji alivyomwandaa bi harusi kwa ajili ya Yesu katika nafsi ya wanafunzi wake, vivyo hivyo Eliya atamwandaa bi harusi wa kizazi cha mwisho kwa ajili ya Yesu Kristo. Eliya anamjulisha mtu kuhusu kafara mbili kuu za ukombozi wake, na hili ndio wanawili hawataki kusikia, yaani mauti ya Musia, death of the testator, katika upatanishi wa patakatifu pa mbinguni, na mauti ya Kristo msalabani, ambapo alimkomboa mwanadamu kwa kuchukua dhambi zetu juu yake na kuwa mwaminifu hadi mauti katika kushinda dhambi zote. Yaani, one sacrifice is for regeneration and another sacrifice for redemption. Kafara moja ni kwa ajili ya uhuisho, kutupatia Roho wake Mtakatifu, na kafara nyingine ya msalabani kwa ajili ya ukombozi, kutuonyesha kwamba tunaweza vile vile kuishi maisha ya ushindi wa dhambi. Wana wa Lawi walikuwa wazao wa Haruni, walikuwa makuhani wadogo katika patakatifu, yani lesser priests. Kwa hivyo wanamrejelea biharusi wa Yesu Kristo. Eliya atamtayarisha biharusi kwa ajili ya Kristo kama vile Yohana Mbatizaji alivyofanya. Kwa hivyo kazi ya Eliya inaunga mkono ukweli wa kithiolojia wa kizazi cha mwisho kinachotakaswa na kusafishwa ili kusimama kama bi harusi, yaani watakatifu 144,000 wa Kristo, kulingana na Ufunuo 14 mstari wa kwanza hadi wa 4, ambaye Mungu anatangaza kuwa hana hatia, hana mawaa. Ufunuo 14 mstari wa 5. Kabila la Lawi. Kulingana na Biblia, kabila la Lawi ni moja ya makabila ya Israeli ambayo kwa kawaida yalitokana na Lawi mwana wa Yakobo.
Wazao wa Haruni ambaye alikuwa kuhani mkuu wa kwanza wa Israeli waliteuliwa kama tabaka la makuhani au class of priests au makohani. Hiyo iko katika Wikipedia. Malaki 3:1 inasema kwamba Eliya ni mjumbe wa agano. Hili ni muhimu sana kwa kuzingatia ukweli kwamba wengi wa Ukristo uliozoeleka, yani mainline Christianity, wamehitimisha kwamba sheria ya Mungu, amri zake 10 za agano la milele, ziligongomelewa msalabani na kwamba mtu anachohitaji sasa ni kusema toba kwa maneno na kutegemea neema pekee kama msamaha. Hilo linaonekana kuwa jambo la kuvutia sana hadi mtu asome mstari ufuatao ulioandikwa na mtume yule yule aliyefundisha yote kuhusu neema, yaani Paulo, katika Warumi 1:5 ambapo anasema, ambaye katika yeye tulipokea neema na utume ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake. Mstari ulio hapo juu karibu umekataliwa kabisa na ulimwengu wa Kikristo uliozoeleka, yani mainline Christendom. Hawataki neema kwa ajili ya nguvu ambayo hutolewa na kafara ya juu zaidi njema kabisa ya mwana wa Mungu kupitia kipawa cha Roho wake Mtakatifu, asili ya kimungu, kwa kusudi la kushinda tamaa au dhambi ya ulimwengu. Petro wa pili 1:4 anasema, kwa hiyo ametukirimia ahadi kubwa mno na za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Paulo alifundisha kwamba wokovu ni kwa neema na mtu yeyote asije akajisifu. Hiyo inamaanisha nini hasa? Inamaanisha kwamba Yesu anafanya yote kwa ridhaa yetu. Mtu yeyote asije akajisifu kwa matendo yake. Lakini haiondoi hitaji la kushiriki Roho Mtakatifu, asili ya kimungu ya Kristo, ambayo hukaa ndani na kumtia nguvu mtu kushinda dhambi zote. Ndiyo maana Paulo pia alifundisha utakaso. Tuanze kuangalia Wakorintho wa kwanza 1:30 ambapo anasema, bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi. Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 3 na wa 4 anasema, maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 13, Paulo anatuambia, lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuiamini kweli. Petro wa kwanza 1:2 anasema, kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo. Neema na amani na ziongezwe kwenu. Kwa ama uelewa potofu wa neema au kukataa neema iliyotolewa kwa ajili ya utii, Ukristo uliozoeleka umesema asante Bwana, lakini hakuna asante, na unaendelea kuigongomelea misumari sheria yake ya agano la milele msalabani. Kama hilo lingetokea kweli, Eliya katika muktadha wa wakati wa mwisho asingekuwa mjumbe wa agano hilo. Utume mwingine wa Eliya kuhusiana na agano la milele ni tendo lake la kudhihirisha jinsi fundisho la Utatu Mtakatifu linavyoharibu kabisa agano la milele kwa mafundisho yake potofu kwamba ubinadamu wa Yesu Kristo ni wa milele pamoja na washirika wengine wawili wa milele kwa uungu, Yani co-equal, co-eternal, coexistent. Yaani Utatu Mtakatifu maanake unaharibu kabisa kabisa agano la milele. Mafundisho kama hayo hubatilisha kabisa kafara ya upatanisho ambayo kwayo Mungu alimtuma mwanawe katika mfanano wa mwili wa mwanadamu mwenye dhambi. Hii iliongeza nafsi kwenye uungu, kwani kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine kulikuwa na nafsi mbili tu katika uungu, yaani Baba na mwanawe na Roho wao Mtakatifu mmoja wa milele, dutu na kiini, ambacho kinawafanya kuwa Mungu mmoja. Kwa kweli fundisho la Utatu Mtakatifu linafagilia mbali uchumi mzima wa Kikristo kwa kufundisha kwamba hakukuwa na mauti ya musia, yani ile death of the testators. Yani kama mtoa wosia au musia hafi, tutarithije? Yani kwamba washirika wote wa uungu ni wa milele, co-equal, co-eternal, coexistence, kwani kama kungekuwa na tukio lolote la mauti ya musia, musia hangekuwa milele pamoja na wengine. Sasa kama musia, yani asema alikuwa mauti ya milele, ukisha kufa mauti ya milele unasemaje kwamba wote ni wa milele? Uzushi wa Alfa juu ya uungu. Uzushi wa Alfa juu ya uungu ulitokea katika karne ya tatu. Hii ya Wasabato ni ya kurudia tu, ni territorial, lakini worldwide, ulimwengu mzima, ilitokea kwenye karne ya tatu chini ya Konstantini. Paulo alionya kwamba mtu wa kuasi alikuwa tayari akifanya kazi katika uasi wa Israeli. Utetezi wa kwanza wa fundisho la Utatu Mtakatifu ulikuwa mwanzoni mwa karne ya tatu na baba wa kanisa la kwanza anayeitwa Tertullian alifafanua wazi Utatu Mtakatifu kama Baba, Mwana na Roho Mtakatifu na kutetea theolojia yake dhidi ya Wapraxis. Ingawa alibainisha kuwa wengi wa waumini katika siku zake walipata tatizo na fundisho lake. Unaweza kuona hiyo Utatu Mtakatifu kwenye Wikipedia, httpn.wikipedia.org.wiki.trinity. Kuanzia asili yake, fundisho la Utatu Mtakatifu limepingwa na waumini katika Kristo. Migogoro imeenea hata katika siku zetu, hata ndani ya dhehebu lililopiga kura kupitisha fundisho la Utatu Mtakatifu mwishoni mwa mwaka wa 1980. Viongozi hao wenye kufikiri wa dhehebu bado wanapinga fafanuzi mbalimbali za fundisho la Utatu Mtakatifu na hakuna hata moja iliyo sahihi. Trinity, yani inapoitwa Trinity ya Wakatoliki, Tritheism ya Wasabato, sijui nini Mungu wa tatu ya Robert Sessler, zote ni hakuna kafara. Kwa hiyo fafanuzi zile zote hakuna eneo faa kwa Mkristo. Iko wazi kwa mwandishi huyu kwamba sababu ya ujinga wa muda mrefu kuhusu uungu katika makanisa yote duniani ilikuwa au ni ukosefu wa ujuzi wa ukweli wa patakatifu. Yaani watu wakisha acha kujua patakatifu wanafanya kazi gani, hawawezi kujua uungu. Uprotestanti mkuu ulikuwa wazi kwa udanganyifu wa shetani kupitia fundisho la Utatu Mtakatifu la Roma, kwa sababu hawakuwa na nuru ya ukweli kuhusu huduma ya patakatifu pa mbinguni na duniani. Ndiyo maana tunakuja kurudia masomo mbalimbali juu ya nini ya huduma ya patakatifu, ili watu wasije kasahau huduma ya wasije kasahau fundisho la uungu. Uvuvio umedhihirisha kwamba sababu hiyo hiyo inaongezeka kwa upande wa wale wanaojiona wenyewe kuwa mabaki wateule wa Mungu leo. Hata wale wanaojiita wana matengenezo bado ni shida. Kama watu wa Mungu wangekuwa wamejua vyema huduma ya patakatifu kama Mungu alivyosema walipaswa kuwa, wangegundua kwamba kafara ya agano la Musia ilipaswa kufanyika katika patakatifu pa mbinguni kama sehemu ya upatanisho na pia ya duniani. Katika kafara ya patakatifu pa mbinguni, uungu wa mwana wa Mungu ulihusika. Yeye kama Musia ilibidi afe milele kwa namna fulani Namna yake ya awali ya Roho Mtakatifu wa kimungu tu. Mauti hii ya na yenyewe ilikidhi adhabu ya mshahara wa dhambi, yaani mauti ya milele. Hivi ndivyo katika kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine yenyewe pekee mwana wa Mungu alivyofikia kiwango kilichopangwa kama kafara, lakini sio kama mkombozi. Kama mkombozi lazima aje aishi na sisi, aende njia yote mpaka Kalvari. Ilibidi ihusishe aina ya mauti ya milele, kwani wakati Musia angali hai, agano au makubaliano hayana nguvu. Na Paulo anatuambia hayo katika Waebrania 9 mstari wa 16 na 17 kwamba maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Agano tu lililopangwa la wosia wa mwisho wa musia au makubaliano. Sharti pekee kwa agano la musia au makubaliano lilikuwa mauti ya musia, death of the testator. Hatuwezi kurithi mali ya baba mpaka amekufa milele, kwa sababu agano au makubaliano halina nguvu yoyote wakati musia angali hai. Yaani mtu wa wosia au testator, musia lazima afe. Ndiyo agano aliyotuahidia, linaweza kuwa letu. Kama mimi ni kwa kupata nyumba tano, mwingine wa kupata sijui mashamba, kama akifufuka hatuwezi kufanya nini? Kurithi. Ubinadamu ulifufuka, uungu haujafufuka. Mnasikia jamani? Musia alikuwa Roho Mtakatifu wa mwana wa Mungu, kwa sababu Baba hangeweza kufa milele katika namna ya mauti ambayo Musia alikufa. Jinsi Musia alivyokufa milele. Sababu ya mauti ya Musia ilikuwa ni kulipia mshahara wa uvunjaji wa mwanadamu katika agano la milele, ambao ni mauti ya milele. Na Paulo anatuambia hivi, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Warumi 6 mstari wa 23. Lakini kuna tatizo, kwa sababu umungu au Roho Mtakatifu wa milele wa uungu hawezi kufa kama tunavyojua kifo. Nimesema mara kwa mara kwamba mwana wa Mungu alikufa kuwa asili ya kimungu Roho Mtakatifu tu milele. Yani, he ceased to exist as God. Sasa hivi anaishi milele zote kama mwanadamu na atakuwa na alama za misumari, na tunaimba nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Asiye na alama za misumari alienda wapi? Maana kabla hajaja hapa alikuwa na alama za misumari. Amekufa milele na Mungu hafi. Huyo roho wake ametupatia sisi ili kutuhuisha. Hawezi kutupatia huyo roho bila kafara, kama wanawili wanavyosema, lazima kafara iwepo. Kosa la Utatu Mtakatifu, kosa la uwili, kosa la Mungu watatu ni kukataa hii kafara. Alikuwa mwanadamu anayejitegemea milele. Baada ya kufa kuwa Mungu, amekuwa mwanadamu anayejitegemea milele, independent human being, na ana alama za misumari. Biblia inamthibitisha mwana wa Mungu kwa njia hizi mbili tofauti. Namba moja, Yesu akizungumza na Nikodemu ana kwa ana alipokuwa duniani. Yesu alipokuwa duniani alimwambia Nikodemu kwamba mwana wa Adamu alikuwa mbinguni. Yesu alikuwa akimaanisha asili yake ya kimungu, Roho Mtakatifu, Roho mmoja wa milele ambaye anashiriki na Baba. Ni Roho mmoja wa milele anayewafanya kuwa Mungu mmoja. Tunachojua kuhusu asili ya Mungu ni kwamba yeye ni Roho. Tuangalie Yohana 3:13. Na hii ni kutoka kwenye KJV. Hizi Biblia za Kiswahili wameondoka kipengele ka mwisho, na ni ili usijue kwamba kuna kafara. Anasema wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu ambaye yuko mbinguni. Ile ambaye yuko mbinguni. Hizi Biblia za Kiswahili, nenda kwenye ya Kibemba kule Zambia, nenda kwa hii ya Kirundi, nenda kwa ya wameondoa. Ni kazi ya majezuiti hiyo.
Yohana 4:24 anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Na Ibrania 9:14 anasema kwamba basi si zaidi damu yake Kristo ambaye kwamba kwa roho wa milele au kwa damu yake ya milele, yaani Roho Mtakatifu, alijitoa nafsi yake kwa Mungu kwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhambi zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Namba 2, njia ya pili tunayojua kwamba Yesu alikuwa nafsi tofauti na iliyojitenga kutoka kwenye asili yake ya kimungu, Roho Mtakatifu. Ni ukweli kwamba Biblia inasema kwamba Yesu atabaki kuwa kuhani mwanadamu milele. Yaani, tuangalie Waebrania 7:24 anaposema, bali yeye, yaani mtu huyu, kwa kuwa akaa milele, anao kuhani wake usioondoka. Yesu kama mwanadamu adumu milele katika ukuhani usioondoka. Ukristo uliozoeleka unaamini kwamba Kristo alikuja katika mfanano wa mwanadamu, akafa kwa siku tatu kama matokeo ya msalaba, na kisha akarudi mbinguni na kupokea aina ile ile ya uwepo aliyokuwa nao pamoja na Baba kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Roho ya unabii inadhihirisha kwamba hili lingekuwa limevunja kabisa agano la Musa, yaani mauti ya Musa, ambayo katika namna yake ilipaswa kuwa ya milele, vinginevyo isingekuwa na nguvu yoyote. Na hawa wanawili na wana utatu na wa Mungu watatu, ukiuliza sasa, huyu ambaye alikuja hapa duniani si alikuwa ni mwanadamu? Kile kitendo cha kushuka kutoka kwenye uungu kuja kwenye ubinadamu, je, sio kafara? Kafara ni moja tu. Yaani ujue vichwa vyao ni vibovu, na tutawasaidiaje? Tunatakiwa kufunga na kuombea, maana vichwa vyao vimegota kwenye matope. Usije ukawalaumu sana. Yaani wanashindwa kujiongeza mpaka Roho Mtakatifu afanye kazi. Kwa hiyo wale ambao tumesha elewa hiki kitu, tunatakiwa kufunga na kuomba kwa ajili ya watu kama hawa. Badala yake Yesu anabaki kuwa kuhani mwanadamu milele. Kafara kama hiyo inahusisha zaidi ya siku tatu za kifo kama matokeo ya msalaba. Simaanishi kama kwa maana yoyote kuondoa umuhimu wa kafara ya msalaba. Ilikuwa muhimu kabisa kwa Yesu kuchukua dhambi zetu na kuwa mwaminifu hadi mauti katika kushinda dhambi hizo katika uzoefu wake mwenyewe wa kibinadamu. Huu ulikuwa sehemu ya mfano aliyotoa kwa ajili yetu kwamba tunaweza kushinda dhambi kama vile alivyoshinda. Lakini wengine watajibu kwamba Yesu alizaliwa na pepo mtakatifu, Holy Ghost au Roho, na sisi sio. Kwa hivyo lazima alikuwa na fursa ambayo hatuna. Hoja hiyo inaangukia katika sifa ambayo wakati mtu anapofikiria kwamba Yesu alitupatia Roho wake Mtakatifu kama uwezeshwaji ili kushinda tamaa za ulimwengu. Zawadi ya juu zaidi njema kabisa ambayo mbingu zingepata kutoa, na hii ndio wanawili wanautatu wanaikosa. Wanataka kushinda dhambi bila nini? Bila neema, kwa nguvu yao, kitu ambacho hakiwezekani. Zawadi ya juu zaidi ambayo mwana wa Mungu alimpa mwanadamu ni Roho wake Mtakatifu kupitia kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ya mbinguni, ambapo alimwaga mwenyewe, he emptied himself, alimwaga mwenyewe omni zake tatu au uweza, three omnis, omnipotent, omniscient na omnipresent. Alizimwaga kwenye kafara ya wapi? Ya huko mbinguni, ambapo Ellen G. White anasema kwamba aliingia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, akatoka amekuwa mwanadamu. Hiyo ndio wanauwili hawaifahamu, wanautatu hawaifahamu, na wakati mwingine wanasema Ellen G. White anajikanganya, kumbe wapi? Kama wana matengenezo mnatakiwa kutafsiri kila kitu ili kisiwepo cha kukanganya. Let us interpret everything so that nothing contradicts. Anasema kwamba Mungu akiisha kumfufua mwanawe Yesu alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabarikia kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Matendo 3:26. Ni Roho Mtakatifu wa Yesu aliyetuma kwetu ili atugeuze kila mmoja wetu kutoka kwenye maovu yetu. Ilikuwa kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ya mbinguni iliyofanya iwezekane kwa mwana wa Mungu kutupa Roho wake.
Yaani kafara ile ya mbinguni, zile three omnis, ule uwezo wake alipouachilia, hilo ni vazi, anasema ni vazi aliloamua kutuvalisha sisi. Kwa hivyo alichukua mauti yetu ili tupate uzima uliokuwa wake. Bila mauti ya Musia, death of the testator, ambayo ililipa gharama ya mshahara wa dhambi zetu, mauti ya milele hangeweza kutupa uzima wa milele. Yaani awezaje kutupa uzima wa milele wakati anaishi milele? Eti ni wa milele, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mmoja wa nafsi ya tatu za milele. Sasa anakupaje uzima wa milele wakati yeye hajafa, hakuna kafara? Na hii ndiyo shida ya wanawili, yaani vichwa vyao vimegota kiasi kwamba mimi nadhani suluhisho la hapa sio kupigana nao na kuwashambulia. Suluhisho ni kufunga na kuwaombea tu, maana naona wako mbali mno na mambo matakatifu sio ya kukurupukia, mengine inabidi kufunga na kuomba, sio eti surface leaders, watu wa juu juu hawezi kuelewa. Bila zawadi ya Roho Mtakatifu wa Mwana kama neema kwa ajili ya utii, Warumi 1:5, msalaba usingekuwa na maana yoyote isipokuwa kusamehe dhambi milele, kwa sababu kusingekuwa na tiba ya dhambi. Mauti ya Musia ambayo kwa hiyo anatupa Roho wake kwa ajili ya uzima wa milele kwa kutuwezesha kushinda dhambi. Bila namna ya mauti ya milele ambayo ililipa gharama ya uvunjifu wa mwanadamu katika agano la milele, sheria ya amri 10 za Mungu, mwanadamu asingepokea tiba yoyote ya dhambi. Kwa hivyo kile ambacho msalaba pekee ungeweza kufanya ni kusamehe dhambi milele. Sawa, msalaba unasamehe dhambi milele, lakini lazima kuwa na nguvu ya kutuhuisha. Ni zawadi ya asili ya kimungu Roho Mtakatifu ambayo sio tu husamehe bali pia hutoa nguvu. Na hiyo inapatikana katika Petro wa pili 1:4 anaposema, kwa hiyo ametukirimia ahadi kubwa mno na za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Nisikia hapo jamani? Na Warumi 1:5 anasema, ambaye katika yeye tulipokea neema na utume, ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake. Warumi 1:6 anasema, ambao katika hao ninyi mmekuwa wateule wa Yesu Kristo. Na Warumi 1:7 anasema, kwa wote walioko Rumi, wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Kwa nini fundisho la Utatu Mtakatifu ni chukizo baya zaidi linalowezekana? Fundisho la Utatu Mtakatifu linafagilia mbali uchumi mzima wa Kikristo kwa mafundisho yake kwamba washirika wote watatu wa uungu ni wa milele, yani co-equal, co-eternal, coexistent. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi hai tatu za milele. Makosa makubwa, maana yake hakuna kafara. Nafsi ya ubinadamu katika ubinadamu wa Kristo haikuwepo kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, before incarnation. Nafsi ya ubinadamu haikuwepo. Ubinadamu umeumbwa siku ya sita, wewe unasema eti Baba na Mwana na Roho Mtakatifu mmoja wa nafsi hai tatu za milele. Jamani, si hata mtoto mdogo anakucheka. Kwa hivyo nafsi ya ubinadamu ingewezaje kuwa ya milele sawa na asili yake ya kimungu Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu mmoja wa milele wa Baba? Uzushi wa kuzaliwa pekee. Na hapa tunakuta wanawili wanasema begotten, begotten, eti hapa ndipo Kristo alipoanza kuwepo. My dear, nasema kwamba mimi kazi yangu sasa hivi wala sio kugombana na ninyi, takuwa naleta hizi kweli za milele, alafu kazi yangu ni kufunga na kuomba, kuombea kwamba Mungu uwasaidie, maana hawajui wanachokifundisha wala hawajui wanachokiamini. Uzushi wa pili ambao Eliya ataufafanua ni uzushi wa kuzaliwa pekee, yani begotten, kwamba Kristo hakuwepo kama Roho Mtakatifu wa kimungu tangu milele, na hapo wanawili ndio wanapokamatwa. Marejeleo ya Biblia kuhusu mwana kuzaliwa pekee yanarejelea kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation.
Huu ndio wakati ambapo mwana alichanwa kutoka kifuani mwa Baba na kuja hapa duniani. Unasikia jamani? Eliya atathibitisha kutoka kwenye mifano minne katika Ufunuo kuhusu Alfa na Omega kwamba Kristo mwenyewe anasema kwamba yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Alafu unasema mwanzo wa kuzaliwa kwake, wengine wanasema tarehe ya kuzaliwa kwa Kristo. Wewe Kristo na kwa tukiwa mbinguni natumia neno Kristo, hapa duniani nani? Yesu. Ufunuo 1:8 anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Ufunuo 1:11 anasema ikisema, haya uyaonayo uyaandika katika chuo, ukayapeleke kwa hema kanisa saba, Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Ufunuo 21:6 anasema akaniambia, imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima. Ufunuo 22:13 anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Katika mstari wa 8 ni Kristo anayekuja. Katika mstari wa 6 ni Yesu anayempa mwenye kiu. Kwa hiyo tafsiri nyingine yoyote inayopingana na mistari hapo juu ni ya uzushi, na hapo wanawili ni uzushi mtupu. Yaani uwili, eti kuna nafsi mbili tu kwa uungu, wanakataa kafara. Utatu Mtakatifu wanakataa kafara. Mungu watatu wanakataa kafara. Mungu ni mmoja tu, hana nafsi tatu, nao wanakataa kafara, au tunaita Unitarianism. Kwa hiyo hii ni gari ya shetani inayokokota watu mbalimbali, na ni wale waliojaliwa na Mungu ndio watajua hii siri. Nafsi za uungu zilizokuwepo Sinai. Ubinadamu wa Kristo hakuwa musia wa agano la milele. Kristo kama asili ya kimungu, Roho Mtakatifu na Baba walikuwepo kwenye mlima Sinai wakati agano la milele au amri 10 za sheria ya Mungu lilipotolewa kwa watu wake wateule. Nasikia jamani, pale Sinai alikuwepo Baba na Mwana peke yake katika hali yao ya roho, kwa sababu Baba na Mwana ni wa roho mmoja wa milele. Hiyo inafanyiza Mungu mmoja. Wote wawili walitoa sheria Sinai. Pale mmoja anapokwenda mwingine huenda. Unaweza kutazama hiyo katika Yohana 14:23. Anasema nasi tutakuja tutakaa kwake. Anapokuwepo Roho Mtakatifu wa Mwana na wa Baba lazima awepo. Kama nilivyosema mara nyingi, ni mmoja tu aliye sawa na Baba kama mtu wa sheria angeweza kupatanisha uvunjaji wowote wa sheria uliofanywa na watu wa Mungu. Mwana wa Mungu alikuwa au ni sawa na hivyo. Roho wake Mtakatifu asili ya kimungu ni moja, akiwa na Roho moja Mtakatifu wa milele wa Baba. Wote wawili wana dutu essence na kiini substance kile kile, yaani Roho mmoja wa milele. Ni Roho mmoja wa milele anayewafanya kuwa Mungu mmoja. Yohana 4:24 anasema hivi, Mungu ni Roho, na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Baba ana roho, Mwana ana roho, na hatuna roho mbili, ni roho moja wa milele. Kama wewe ulivyo na damu na mke wako ana damu, basi na hatuna damu mbili, ni damu moja. Waibrania 9:18 anasema basi si zaidi damu yake Kristo ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Yesu alisema yeye na Baba yake ni umoja. Ni Roho mmoja wa milele wanayemshiriki, anayewafanya umoja na Mungu. Maneno Roho wa milele yanaashiria Roho mmoja wa milele, na ni Roho mmoja anayefanyiza Mungu mmoja. Mwana wa Mungu kabla ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine alikuwepo pamoja na Baba tangu milele.
Kabla ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine, asili yake ya kimungu, Roho Mtakatifu alikuwa na dutu na kiini sawa na Baba, yaani Roho mmoja wa milele. Dutu na kiini hicho cha Roho mmoja wa milele ndicho tunachojua kuhusu asili ya Mungu au kile alicho nacho. Zaidi ya hayo, ukimya ni dhahabu, yani silence is golden, kwa sababu ndivyo mwanadamu anavyojua kuhusu dutu na kiini cha asili ya Mungu. Lakini tunajua mengi zaidi kuhusu wasifu wa Baba na Mwana kuliko kile walichofanyizwa nacho. Kwa mfano, tunajua kwamba Mungu ni upendo. Tunajua kwamba Mungu alimtoa mwanawe pekee kwa ajili ya uwezeshaji wetu wa kushinda dhambi na kwa ajili ya ukombozi wetu kutoka kwenye dhambi za zamani. Na hiyo iko katika Warumi 1:5 kwamba ambaye katika yeye tulipokea neema na utume ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake. Katika Warumi 1:5 inasema kwamba neema imetolewa kwa ajili ya utii na utume. Kwa hivyo Roho Mtakatifu, asili ya kimungu ya mwana, imetolewa kwetu kama zawadi ya juu kabisa ya mbinguni, njema kabisa kwa ajili ya kushinda dhambi na tamaa za ulimwengu. Petro wa pili 1:4. Yaani, kwa hiyo ametukirimia ahadi kubwa mno na za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Petro wa pili 1:4. Neema yake ni Roho wake Mtakatifu. Tunajuaje kwamba neema ya Kristo ni Roho wake Mtakatifu? Warumi 1:5 inasema kwamba neema imetolewa kwa ajili ya utii na utume. Yaani kusudi la neema ni utii. Ukisha kuwa mtii unatuma kwenda kuhubiri. Kisha Petro wa pili 1:4 inasema kwamba tunaweza kushiriki asili ya kimungu ya Kristo kwa ajili ya kushinda tamaa au dhambi ya ulimwengu. Kisha katika Yohana 14 Yesu ndiye mfariji anayekuja kwetu kutufariji, kututia nguvu na kutuwezesha. Ni nini kilichotokea katika patakatifu pa mbinguni wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine kilichokidhi kiwango kilichopangwa cha kafara? Kuzaliwa katika sura nyingine kwa mwana wa Mungu, yani incarnation, katika ubinadamu, katika mfanano wa mwili wenye dhambi, ilibidi kuanza katika patakatifu pa mbinguni ambapo alimwaga mwenyewe sifa zote za kiasi, yani three omnis, omni tatu, ambazo ubinadamu wake ungezinga. Yani mimi naambia ninyi wanawili, sijui kwa nini vichwa vimekuwa vizito, nitaendelea kuombea. Huyu Mungu Kristo alikuwa ni Mungu kabla ya kuja hapa. Asingekuja akalala usingizi. Nani alikwambia Mungu analala usingizi? Asingekuja akatembea kama kobe. Nani alikwambia Mungu akitaka kwenda Marekani anatembea kama kobe? Anachukua masaa mangapi? Mungu yuko kila mahali. Sasa hizi three omnis, omnipotent, omniscient, omnipresent, zote aliziachilia, alizimwaga. Ellen G. White anatumia maneno haya. Alichagua kurudisha fimbo ya utawala. Baada ya kuwa bosi, kuwa mfalme, akawa nini? Mtumishi wa kuwatumikia nini? Wanadamu. Na hivyo kanuni ya mbingu, ukitaka kuwa mkubwa lazima uwe mtumishi. Ilikuwa katika huduma ya patakatifu pa mbinguni ya upatanisho wa kuzaliwa katika sura nyingine, ambapo Kristo aliifanya nafsi ya Roho wake Mtakatifu, asili ya kimungu, kuwa dhabihu kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu. Dhabihu hiyo ilifanya kiwango kilichopangwa cha kafara, yaani mauti ya musia, mauti ya milele, kwa kuwa nafsi ya Roho Mtakatifu tu wa kimungu, ili kuwa mwanadamu milele. Yaani hapa alitoa vyote ili awe mwanadamu, na hiyo ni kafara. Kama asingekuwa mwanadamu, mungemwangikaje msalabani? Hili wana uwili, wana utatu hawalioni, na eti wanategemea kuwa kati ya 144,000. Yaani Eliya ni wale watakatifu 144,000. Lazima kujua hii siri. Nafsi ya kibinadamu ya Kristo isingeweza kufanya kazi kama musia, kwa sababu haikuwa nafsi ya kibinadamu ya Kristo iliyotoa sheria pamoja na Baba kwenye mlima Sinai. Ubinadamu haukuwa sehemu ya mwana wakati alipotoa nafsi ya uzima wake wa Roho Mtakatifu mwanzoni mwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, katika kafara ya mbinguni.
Katika zawadi ya Roho, yaani uzima wake, nafsi ya uzima wake wa kimungu, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala anayehuisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote ila kusamehe dhambi milele. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unatakaswa. Kwa njia ya Roho muumini huwa mshirika wa asili ya kimungu. Kristo ametoa roho yake kama nguvu ya kimungu kushinda uovu wote wa kurithi na mazoea na kuweka tabia yake mwenyewe kwa muumini. Yaani tabia ya Kristo inawekwa kwangu, navalishwa vazi jipya la haki yake. Mshahara wa dhambi ni mauti ya milele. Kristo angewezaje kufanya nafsi yake, Roho wake Mtakatifu, nafsi ya uzima wake na uzima wa nafsi yake, dhabihu kwa ajili ya dhambi iliyohusisha mauti ya Musia? Jibu ambalo liko wazi kutoka katika roho ya unabii na Mungu amelidhihirisha kwa njia ya roho ya unabii ni kwamba kutokana na kwamba umungu hauwezi kufa, mwana alikufa milele kwa uwepo wake wa kimungu tu. Hii mnasikia, hii ilikidhi kiwango kilichopangwa cha kafara kwa mujibu wa agano la Musa au makubaliano ya Musa, yani ile kukoma kuwa Mungu akaishi kama mwanadamu. Hiyo ndio, yani alifikia kiwango, ile standard prescribed limit of the sacrifice. Bila hiyo msingemwangika pale msalabani. Kafara mbili, moja katika patakatifu pa mbinguni na moja duniani. Naposema kafara mbili, watu wanapinga. Hata mikono yako iko miwili miwili, macho yako yako mawili, kila kitu yani Mungu kuna siri ya kuumba viwili viwili. Hata mwanaume inabidi awe na mwanamke. Unasema kuna kafara moja wakati una mke, si ufukuze mke wako baki mwenyewe. Patakatifu pa mbinguni au upatanisho ulihusisha kumwaga kwa mwana sifa zote za kiasili za uungu wake, yaani omni tatu, omnipotent, omniscient na omnipresent, zote aliziachilia. Yaani alijifanya kuwa hana utukufu kifasihi, alimwaga mwenyewe. Kumwaga huku kulikuwa ni kwa hiari. Unaweza ukaangalia katika Yohana 10 mstari wa 17 na 18 kwamba nami nauweka chini uhai uzima wangu, nami nauchukua tena. Hauchukui ili kuumiliki, anauchukua ili kutugawia sisi. Haingewezekana kwa Kristo kubakiza sifa za kimungu na bado akamilishe kuzaliwa katika sura nyingine. Yaani zile three omnis angekuwa bado anazo, asingekamilisha hiyo incarnation. Incarnation lazima amwage kila kitu. Utendakazi wa huku kumwaga umeelezwa kwa upana katika sehemu iliyobaki wa Filipi 2 mstari wa 7 na mstari wa 8. Unaweza ukaangalia katika SDA Bible Commentary Volume 5 ukurasa 918 na SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 155 aya ya kwanza. Tuanze kuangalia Wafilipi 2:7 mstari wa 8 ambapo anasema, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa au namna ya mtumishi, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kristo kwa hiari alichukua mipaka ya asili ya mwanadamu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Bwana Yesu Kristo hapo alijiweka chini mwenyewe ya Baba kwa kipindi cha huduma yake ya duniani. He was subjected. Angalia Zaburi ya 40 mstari wa 8, Mathayo 26 mstari wa 39, Yohana 3:16 na 4:34 na 5:19 na 30, 12 mstari wa 49, 14 mstari wa 10, 17 mstari wa 4 na 8, Wakorinto wa pili 8:9, Wafilipi 2:7 na 8, Waebrania 2:9, angalia Luka 1:35 na 2:49 na Yohana 3:16 na 4:34. Wafilipi 2:7-8. Narudiwa tena. Haiwezekani kwa umungu kufa na kwamba uungu haukufa msalabani. Hiyo ile Ellen White anasema uungu pale msalabani haukufa, na ubinadamu wa Kristo haukuwa musia. Kwa hivyo ubinadamu wake haungeweza Kufidia dhambi. Hata hivyo, damu ya kibinadamu ya Kristo ilikuwa muhimu ili kudhihirisha kwamba alikuwa mwaminifu hadi mauti katika kupinga majaribu ya Shetani, na huku akichukua dhambi zetu juu yake, bado aliweza kupinga majaribu, akithibitisha kwamba tunaweza kushinda kama yeye alivyoshinda. Hatutajaribiwa kamwe kama yeye alivyojaribiwa katika kuchukua dhambi zetu juu yake, lakini bado tutajaribiwa, ila hatutafikia standard yake. Ubinadamu wa Kristo unadumu milele, na hii ndiyo maana yake ni kwamba haya ni mauti ya milele. Yaani kule kukoma kuwa Mungu na kuishi kama mwanadamu, maana yake amekufa mauti ya milele. Anapokufa mauti ya milele, ametupatia huu uzima wake. Nafsi zote mbili zinafanyiza mwana wa Mungu, yaani nafsi yake ya asili ya kimungu na nafsi ya ubinadamu inadumu milele. Lakini kipengele cha mauti ya nafsi ya kimungu ni mwana kumwaga ubinadamu wake milele, yaani sifa zote za kiasili, three omnis, omnipotent, omniscient na omnipresent, alizokuwa nazo milele katika hali yake ya kimungu tu, ili kuwepo baadaye kama mwanadamu milele. Yani he ceases to live out, au he ceases to exist as God, and from now onwards, tangu msalaba anasema he exists as a human being, na ana alama za misumari. Na hata tunaimba nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Asiye na alama za misumari ameenda wapi? Amekufa milele. Na Mungu hafi, ameturithisha huo uzima. Yaani maana yake hakuna aliye na upendo kama huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake, na hiki ndicho alichokifanya katika wapi? Katika patakatifu pa mbinguni. Na hii ndiyo wanawili wana utatu hawajui juu ya kafara ya patakatifu pa mbinguni. Tungalijua huduma ya hema takatifu, haya makosa yote yasingetokea. Tuangalie Waebrania 7:24 ambapo anasema bali yeye, yani mtu huyu, kwa kuwa akaa milele, anao ukuhani wake usioondoka. Ukuhani wake unasaidia malaika ambao hawajaanguka, unasaidia sayari zingine, na utaenda kumsaidia mwanadamu daima wakiangalia msalaba. Hiyo ndiyo sayansi ya wokovu, kwamba Kristo amekoma kuishi kama Mungu, ametupatia uzima huo ili tukae naye kwenye kiti cha nini? Kwenye kiti cha enzi. Katika vipindi mbalimbali katika historia, Wakristo wengine wenye fursa wamebarikiwa na nuru juu ya huduma ya patakatifu pa mbinguni ambayo makanisa yaliyoanguka hayana, na hawakuamini fundisho la Utatu Mtakatifu. Waliamini kuwa ni kinyume kabisa na upatanisho wa Yesu Kristo kama ilivyo. Wale ambao hapo kwanza walikuwa na upendeleo wa ujuzi wa huduma ya patakatifu wanalawama zaidi kwa ujinga wao wa makusudi kuhusu ukweli wa uungu. Kama wangekumbuka kwamba kuna aina mbili za huduma ya patakatifu, moja mbinguni na moja duniani, wangegundua kwamba Musia angelazimika kutolewa kafara kwanza katika patakatifu pa mbinguni kwa namna fulani. Wangegundua kwamba fundisho la Utatu Mtakatifu linabatilisha upatanisho wa patakatifu mbinguni kwa kufundisha kwake kwamba kuna nafsi tatu zilizo zote za milele, yani co-equal, co-eternal, coexistent. Wakati kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ilizalisha nafsi nyingine huru kwa uungu, yani ubinadamu wa Kristo sio wa milele. Ubinadamu wa Kristo haukuwepo tangu milele. Fundisho la Utatu Mtakatifu linasaliti kabisa kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ya patakatifu pa mbinguni au upatanisho, ambapo mwana wa Mungu alimwaga sifa zake za kimungu au omni tatu ili awe mwanadamu milele. Nafsi hii ya kibinadamu ikawa nafsi ya tatu kwa uungu, yaani hii ni nafsi iliyoongezeka na kutokana na divine exchange, kwamba kwa sababu ubinadamu wa Kristo ni kila kitu kwetu, basi ukawa nafsi ya pili na Roho wake Mtakatifu akawa nafsi ya tatu. Kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, kulikuwa na nafsi mbili tu kwa uungu. Fundisho la Utatu Mtakatifu linafundisha kwamba kuna nafsi tatu zilizo zote za milele. Kwa hivyo fundisho hilo linafagilia mbali uchumi mzima wa Kikristo kwa kuondoa kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, ambapo nafsi nyingine, yaani ubinadamu wa Kristo, iliasilishwa katika Uungu, yani the humanity of Christ was adopted into the Godhead. Sijui ukasema eti ulikuwepo tangu milele. Ubinadamu kwanza, hata hivi si umeumbwa siku ya sita. Sasa unasemaje ulikuwepo tangu milele? Yaani ni fundisho la kinimacho ambalo hata unashindwa kulifafanua. Kama kungekuwa na nafsi tatu za milele kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, kungekuwa na nafsi nne kwa uungu baada ya kuzaliwa katika sura nyingine, na sivyo ilivyo. Kuna nafsi tatu tu kwa uungu na mbili tu kati ya hizo ni za milele. Ubinadamu wa Kristo hakuwa sehemu ya uungu kabla ya kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine. Kwa hivyo ubinadamu wa Kristo haungeweza kamwe kuwa wa milele pamoja na nafsi nyingine mbili za uungu. Na ninyi wanawili, hata mnapo nasikia mnabishana eti Baba ni mkuu kuliko mimi. Sawa, ubinadamu wa Kristo na uungu wa Baba. Kwa hiyo ndio maana alikuwa anasema ubinadamu wa Kristo sawa, Baba ni mkuu kuliko mimi, lakini uungu wa Kristo, Roho Mtakatifu na Baba vile viko wale wako sawa, maana wana kiini, wana dutu na kiini kile kile, same essence and substance. Kwa nini Roma na binti zake walioanguka hawaoni usaliti huu mzito wa uungu? Na muhimu zaidi, kwa nini wana matengenezo hawakuona kipengele cha usaliti cha fundisho la Utatu Mtakatifu? Isaya 56 mstari wa 10 hadi wa 12 inatoa jibu kwa machukizo haya mazito zaidi yaliyofanywa na kanisa lolote duniani. Mungu anawatangaza walinzi wake kuwa mbwa bubu ambao hawawezi kuelewa. Katika uzushi wa Alfa, walinzi bubu wa siku za Paulo walikuwa wanatazama tu, lakini hawakuonekana kuelewa. Hata sasa hivi wanatazama na macho makubwa, lakini wala hawaelewi. Ikiwa kuna nafsi tatu zilizo zote za milele kwa uungu, hakujapata kuwa na kafara iliyomhusu muhusia testator, ambayo ilimshusha ili kuwa nafsi ya kibinadamu milele. Yaani hii kafara ilimshusha kutoka kwenye uungu ili awe mwanadamu, na hiyo ndio watu hawaifahamu. Hivyo kufidia mshahara wa mwanadamu kwa ajili ya dhambi, aina fulani ya mauti ya milele ya muhusia. Huo ndio ukweli mzito wa uungu ambao uvuvio unaonesha Eliya atafundisha kuhusu agano la milele, Malaki sura ya 3. Na watu wanakurupuka wanadhani kuwa Eliya ni kitu rahisi. My dear, unatakiwa kufunga sana na kuomba sana ili Mungu akuchague. Sio issue eti nimemaliza degree 5 sijui theological training, hakuna. Hata ungekuwa na degree 30 au 100, huu ukweli unaweza usiupate. Unaweza kuwa na mabilioni ya pesa wala ukweli usiuelewe. Kwa sababu ya ujinga mkubwa wa walinzi bubu, kulingana na Isaya 56 mstari wa 10 hadi wa 12 na Testimonies for the Church volume 5 kurasa 211. Ukristo mzima uliozoeleka haujui vidokezo nyeti vya fundisho la Utatu Mtakatifu, fundisho kuu la Shetani au fundisho la Roma. Inadhihirika wazi kwamba Shetani hachukii chochote zaidi ya kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo, ambayo ilifidia dhambi za mwanadamu kwa kulipa gharama ya milele ya mauti ambayo ni adhabu ya mwanadamu kwa uvunjaji wake wa sheria ya Mungu. Yaani Kristo katika hii kafara alichagua kufa mahala petu ili tupate uzima uliokuwa wake, na uzima wake uliokuwa wake ni uzima wa milele, Roho wake Mtakatifu ndiye anatupatia. Sasa huu Utatu Mtakatifu unakataa kitu kama hiki. Kwa hivyo ikiwa shetani anaweza kumfanya mwanadamu aamini na kuweka nadhiri kwa fundisho kama hilo, eti naamini fundisho la Utatu Mtakatifu, Baba na Mwana Roho Mtakatifu, mmoja wa nafsi ya tatu za milele. Unaenda kuapo, unakula kiapo, unafunga nadhiri ya kuamini fundisho kama hilo. Hasa shetani kwa njia hiyo anamrudisha mwanadamu mikononi mwake, iwe wanatambua au la. Huo unajua au hujui, bora umeenda kubatizwa huko, wewe ni wake. Kutokujua kwao chukizo hili hakuna udhuru, kwani kama wangekuwa waaminifu katika utafutaji wao wa ukweli kama hazina iliyofichwa, wangeongozwa katika ukweli wote, ikiwa ni pamoja na ukweli muhimu na wa msingi kati ya ukweli wote, yaani uungu. Yaani kama wangejua hii siri na hii siri inatokanaje? Kufunga, kuomba, mambo kwenda mbinguni, sidhani kwamba ni kwenda hivi hivi, lazima ujizatiti.
Hakuna udhuru kabisa wa ukosefu wa ukweli juu ya masuala haya ya msingi zaidi katika Ukristo, haswa wakati kosa lolote juu ya suala hili linapofagilia mbali uchumi mzima wa Kristo. Fundisho la Utatu Mtakatifu linapeleka katika hitimisho lile lile la kimantiki, yaani ikiwa nafsi tatu kwa uungu zote ni za milele, hakujapata kuwa na mauti ya musia, hakuna upatanisho au patakatifu pa mbinguni. Kwa hivyo patakatifu pametoweka, upatanisho umetoweka pia. Msemo wa Ellen G. White ni sanctuary gone, atonement gone. Wana utatu, wana uwili, nafsi moja, Mungu watatu ni atonement gone, sanctuary gone. Kafara imefanya nini? Hakuna kafara. Fanya unaloweza kwenda mbinguni kwa jitihada zako mwenyewe. Ndiyo maana katika haya mafundisho yote, nafsi moja, nafsi mbili, Utatu Mtakatifu, uungu utatu, Mungu watatu, wote hakuna anayefikia mahali ambapo anatakaswa na kushinda dhambi. Maana kama umekataa vazi la harusi, Kristo ametoa uzima wake, umekataa, wawezaje kuwa mtakatifu? Ni kitu ambacho watu wengi wanajaribu kwamba wawe waadilifu, lakini wanashindwa. Uzushi huu ambao upo duniani kote, hata miongoni mwa wanamatengenezo sasa, ni chukizo baya zaidi linalowezekana, na wanamatengenezo wengi hawaoni vidokezo vya fundisho la Utatu Mtakatifu au vidokezo vya fundisho la Uwili Mtakatifu. Yaani hawaoni. Tufanyeje? Wala kufundisha na kuwagombeza haitasaidia. Tunachotakiwa ni kufunga na kuombea, maana hata wewe hapo ulipofikia usidhani kwamba nguvu yako ni neema ya Kristo tu imekuvuta. Mpendwa msikilizaji, fundisho la Utatu Mtakatifu si kitu zaidi ya nadharia ya mizimu ya Shetani ambayo huwarudisha wanawali wapumbavu katika zizi lake, kwa sababu hawana udhuru wa kutojua ukweli wa patakatifu wa Mungu kuhusu masuala haya muhimu zaidi ya Ukristo wa msingi. Mtu yeyote anayekiri fundisho la Utatu Mtakatifu na anakuwa mshiriki wa kanisa lolote linalolifundisha, kwa kweli anaapa akiamini na kufundisha kwamba patakatifu mbinguni au kafara ya upatanisho haijawahi kutokea, kwa sababu kuna nafsi tatu zilizo zote za milele kwa uungu, bila mmoja wao kuwa amekufa kwa chochote. Na hata wale wanasema kuna Baba na Mwana, Roho Mtakatifu ni pumzi, ni msukumo tu, maana yake nao ni kampuni ile, wanakataa kafara na huwezi kuokolewa bila kafara. Hiyo tunasema ni bloodless sacrifice, huna tofauti na Kaini. Kaini aliambiwa lete wanyama, yeye anaenda kuleta maparachichi na maembe na ndizi. Mungu hataki hivyo, anataka ufuate kile alichokisema. Mauti kwa namna yoyote ile ingemfanya Musia asiwe wa milele. Huwezi kusema kuhusu mtu ambaye amepitia mauti, hasa mauti ya milele, kama akiwa milele pamoja na Baba. Kwa mfano, tazama Wakorintho wa kwanza 11:24 hadi 26, na pia tazama Yohana 6:53 na 54 na Tito 3:5 na 6. Yaani wewe unasema Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi hai tatu za milele. Sasa swali linakuja, kama Kristo alikufa, hata zile siku tatu zinafaa mtu au wa milele? Ukisha kufa siku tatu, wewe ni wa milele. Wa milele maana yake unaishi siku zote, hata dakika moja hufi. Sasa kama unasema kwamba Baba na Mwana na Roho Mtakatifu umoja wa nafsi hai tatu za milele, kafara iko wapi? Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi yake ya juu kabisa mfariji ambaye angechukua nafasi yake. Yohana sura ya 14. Mfariji ni Roho Mtakatifu, yaani nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Na hii ndio wanautatu wamekataa, maana yake hawezi kukamilishwa bila kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ya patakatifu pa mbinguni ambayo ilitupatia Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake kabla ya msalaba. Kafara msalabani isingekuwa na maana, kwa sababu kusingekuwa na nguvu ya kutuzuia kutenda dhambi. Fundisho la Utatu Mtakatifu la Roma linaficha kabisa kafara ya patakatifu pa mbinguni kabla ya msalaba kwa kufundisha kwamba Roho Mtakatifu alikuwepo kama nafsi ya tatu.
Hivyo hakuna kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ya musia ya uzima wake kama zawadi ya juu zaidi njema kabisa kwa mwanadamu, ambapo anawezeshwa kushinda dhambi. Na hivi ndivyo fundisho la Utatu Mtakatifu kama nadharia umizimu ya mwanadamu inayotoka Roma linavyofagilia mbali uchumi mzima wa Kikristo, kwa sababu halitambui kafara ya juu zaidi njema kabisa ambayo mbingu zingepata kutoa. Yaani wanakazana ukarimu, msalaba, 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 lakini nguvu ya kushinda dhambi hawaidai, na nguvu ya kushinda dhambi huwezi kuipata mpaka umetambua kafara ya Kristo kule mbinguni. Maandishi ya Biblia yakisema jambo lile lile ni katika Matendo 3:26 ambapo anasema Mungu akisha kumfufua mwanawe Yesu alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabarikia kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Ni Roho Mtakatifu wa Yesu anayetumwa kwetu ili atugeuze kila mmoja wetu kutoka katika maovu yetu. Nafsi tatu huru katika uungu. Asili ya kimungu Roho Mtakatifu ya mwana wa Mungu ikawa nafsi mbili tofauti wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Yaani Kristo dual express ana nafsi mbili, ubinadamu na uungu. Ni katika kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ndipo alikuwa nafsi mbili, yaani ubinadamu uliongezeka. Nafsi tatu tofauti za uungu baada ya kuzaliwa katika sura nyingine kwa mwana wa Mungu. Nafsi ya kwanza ni Baba kama Roho moja wa milele. Mbili, asili ya kimungu ya mwana kama Roho mmoja wa milele. Tatu, wasifu wa ubinadamu wa Kristo kama ulivyovulishwa au kutengwa kutoka kwa Roho wake Mtakatifu, asili ya kimungu. Ubinadamu wa mwana haukuwa au si wa milele pamoja na Roho wake Mtakatifu, asili ya kimungu na Baba. Kwa hiyo kama asili ya mwana Roho Mtakatifu, asili ya mwana ubinadamu, huu binadamu na uungu. Kwa hiyo divine exchange, kwa kubadilishana, Roho Mtakatifu akawa nafsi ya tatu, ubinadamu kwa sababu ndio kila kitu kwetu, kwa nafsi ya pili. Alafu nasema Baba na Mwana na Roho Mtakatifu mmoja wa nafsi ya tatu za milele, ili tusijue kafara hii na kushinda dhambi. Na hivyo ndivyo wana utatu wanashangilia, na wana matengenezo wengine wametoka huko wakishambulia Utatu Mtakatifu, lakini wamegota hapa. Mojawapo ya ushahidi mkubwa zaidi kwamba Kristo aliweka kando uzima wake wa mwana wa Mungu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine, na kwamba ulibaki mbinguni Kristo alipokuwa duniani ni Yohana 3:13. Yesu anazungumza ana kwa ana na Nikodemo, lakini anasema mwana wa Adamu yuko wapi? Mbinguni. Tusome Yohana 3:13. Nachukua tafsiri ya KJV, hii ya Kiswahili inapungukiwa hiyo sehemu ya mwisho. Na ni majezuiti waliofanya hivyo ili kukosesha kitu ambacho ni muhimu. Asema wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Hii ya Kiswahili imetua hapo, lakini mimi ya King James nasema ambaye yuko mbinguni. Sawa jamani? Ambaye yuko mbinguni. Hili ni kosa la nini? La hawa watafsiri ni majezuiti ambao wana akili nyingi kupita kiasi, waliamua kufanya hivyo. Yaani mwana wa Adamu aliye mbinguni wameiondoa, ili usijue kwamba kuna kafara mbinguni, baki kushadidia fundisho lao la Utatu Mtakatifu. Ilikuwa ni kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ambayo ilizalisha nafsi ya tatu kwa uungu, nafsi ambayo haikuwa au si ya milele pamoja na nafsi nyingine mbili. Kwa hivyo kufundisha kwamba kuna nafsi tatu zilizo zote za milele kunaondoa kafara ya mbinguni ya kuzaliwa katika sura nyingine, wakati kuzaliwa katika sura nyingine kulivyoanza. Kwa hivyo patakatifu pametoweka, upatanisho umetoweka pia. Sanctuary gone, atonement gone. Mbali na watu wa Mungu kuwa katika usingizi kwa sababu ya ukosefu wa kujifunza na maombi, kutotii ujumbe wa Laodikia na kutojua huduma ya patakatifu, ndugu wanaoongoza hawawezi kuelewa kwa sababu hawataki kumtii Mungu. Wanataka kuwa kama makanisa mengine yaliyoanguka. Wanatabiri uongo na watu wangu wanapenda iwe hivyo. Anasema hapa hivi, Mungu alimwamuru mmoja wa watumishi wake wa zamani, basi wewe usiwaombee watu hawa.
Yeremia 7:16 na 11:14. Wala usiwapazie sauti yako, wala kuwaombea dua, wala usinisihi kwa ajili yao, kwa maana sitakusikiliza. Nabii kwa namna hiyo anaeleza dhambi ambazo zilikuwa zimeleta laana ya kuogofya. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Nanyi mtafanya nini mwisho wake? Kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao, kila mmoja ni mtamanifu, na tangu nabii hata kuhani, kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juujuu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Mitume wanatangaza kwamba hali hii ya mambo itapata kifanani chake katika siku za mwisho, yaani siku zetu. Review and Herald, Novemba 7, 1882. Ulichosikia hivi punde ni ujumbe wa malaika watatu kwa hakika. Three Angels in Verity. Haki ya kile Kristo alichofanya kwa ajili ya mwanadamu aliyeanguka. Ulichosikia hivi punde ni ujumbe ambao Bwana alimpa mwandishi mwaka wa 1886. Niliomba kwa muda mrefu chumbani kwangu ili nipate jibu la kama niwape watu wa Mungu ujumbe huu au la. Nilikuwa na Biblia kubwa yenye usambamba mkononi. Baada ya msimu mrefu wa maombi, nilifungua mlango wa chumbani mwangu na kumwomba Bwana anijibu kutoka kwenye neno lake. Nilifunga macho yangu na kugeuza Biblia yangu kote na kuifungua bila mpangilio. Maneno ya kwanza niliyoyaona yalikuwa Ezekieli sura ya 2 mstari wa 7. Nilivunjika moyo na kulia kwa jibu la moja kwa moja la swali langu. Hebu tuangalie hiyo Ezekieli sura ya ngapi? Ya 2. Nasema, akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Mstari wa 2. Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Akaniambia, mwanadamu, nakutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi. Wao na baba zao wamekosa juu yangu, naam, hata hivi leo. Na wana hawa wana nyuso zisizo na haya, na mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia, Bwana Mungu asema hivi. Nao kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana ndiyo nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekuwako miongoni mwao. Na wewe mwanadamu, usiwaogope hao wala usiyaogope maneno yao, ijapokuwa miiba na michongoma i pamoja nawe, nawe unakaa katikati ya nge. Usiyaogope maneno yao, wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, wajapokuwa ni nyumba yenye kuasi. Mstari wa 7. Nawe utawaambia maneno yangu, kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia maneno, maana hao wanaasi sana. Mstari wa 8. Bali wewe mwanadamu, sikia neno hili ninalokuambia, usiwe wewe mwenye kuasi kama nyumba ile yenye kuasi. Funua kinywa chako ule nikupacho. Nami nilipotazama, mkono ulinyoshwa kunielekea, na tazama, gombo la chuo lilikuwa ndani yake, na hiyo gombo nakuletea. Akalikunjua mbele yangu, nalo lilikuwa limeandikwa ndani na nje. Ndani yake yalikuwa yameandikwa maombolezo na vilio na ole. Ezekieli sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 10. Bwana amedhihirisha kwamba wajumbe wepesi waliotumwa katika roho na nguvu ya Eliya wanapaswa kuharakishwa katika njia yao na kulisha kundi kwa ukweli wa leo. Roho ya unabii inaonyesha kwamba wale waliokuwa na rasilimali walihitajika kusaidia kuharakisha wajumbe hao ambao Mungu amewaita kufanya kazi katika kusudi lake. Kama nisingetumwa na Mungu, hakika ningekuwa nimeangamizwa na tauni, kwa sababu shetani amejaribu mara nyingi kwa miongo kadhaa tangu mwaka 1986 kuniua.
Lakini bado niko hapa kufikia leo. Leo ni tarehe ngapi? Leo tarehe 15 ya Machi 2026. Mambo mengine nilikuwa nasema, kwa mfano nianza kuhubiri kwamba Irani itapigwa, watu wakaniona wa ajabu tangu mwaka 2000 na ngapi baada ya Iraki kupigwa, nikienda na unabii wa Danieli 8 kuanzia 5 hadi 27. Yote hayo imekuja kutimia, yani almost imepita karibu miaka 30. Mwanzoni mzigo wangu mkubwa ulikuwa kuwaokoa wanaume, wanawake na watoto wadogo kutokana na uharibifu mwingine wa Ezekieli 9 kama Wayahudi walivyopitia mwaka wa 70 BK. Unaweza kusoma yote kuihusu katika maandishi ya Josephus ambayo yako mtandaoni. Lakini hivi karibuni azima yangu kuu ilikuwa kufundisha tabia ya upendo wa Mungu, na ndiyo maana nimekuwa nakuletea Agano la Milele kama ilivyofunuliwa na kafara yake kubwa kupitia ukweli juu ya uungu. Kafara hiyo ilihusisha mengi zaidi ya msalaba na mauti ya siku tatu ya ubinadamu wa Kristo. Tutafanya nini kuonesha upendo na shukurani zetu kwa yeye aliyetupenda kwanza na kutoa sadaka nyingi milele kwa ajili yetu? Tutafanya nini? Nihitimishe somo la leo. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism kurasa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza. Lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani, amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu Shirika la Kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani. Shirika la Mungu, tunatakiwa kuwa watumishi au kutumikiwa kama Papa anavyotumikiwa. 6,000. Juu ya mwamba huu, kufunga kwa asili ya kanisa la Mungu ni ecclesiology. Kanisa ni nini? Alipo Roho Mtakatifu na wewe ukiwa umeongoka, hilo ndilo kanisa. 6,000. Na iwe nuru. Historia ya Biblia ya kutengana, nuru na giza haviwezi kuchangana na shilingi 6,000. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu. 8,000. Sambamba na hiki kuna vitabu vingine viwili, Mbingu Zilishuka Chini sehemu ya kwanza na Mbingu Zilishuka Chini sehemu ya pili, kurasa 700 700. Cha kwanza kinaelezea juu ya kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, na cha pili kinaelezea juu ya uungu na kutupilia mbali manadharia kama nafsi moja, nafsi mbili, Utatu Mtakatifu pamoja na Uungu tatu na Mungu wa tatu, kwamba ni nadharia ambazo zinakataa kafara. Nadharia yote inayokataa kafara ya Kristo ya kule mbinguni, jua kwamba hiyo nadharia siyo ya uungu safi. Vitabu vyote kila kimoja kitakuwa kinauzwa 21,000. Na vile vile kuna Agano la Milele sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, kitazidi kufafanua juu ya kafara ya huko mbinguni. Navyo viko viwili, kitauzwa shilingi 21,000 kila kimoja. Ni kurasa 700 700. Huu ujumbe umeandaliwa spesheli kwa wale wanaotaka kununua tiketi kuwa kati ya 144,000. Wavivu wavivu, hata nikiwabembeleza namna gani wala hawezi kusoma. Wanapenda tu kwenda kwenye mahubiri, hey, Yesu anakuja, hey, na kurukaruka sijui papa yuko wapi. Hawawezi kufuatilia haya mambo kwa undani na kujua yakoje. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista wa Sabato. Omega ni nini? Imetokeaje kwa Waadventista wa Sabato? Soma hapa kila kitu ili ukate shauri. 16,000. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa 1844 mpaka leo. Nini kimetokea? Shilingi 20,000. Pambano kuu kati ya nani? Kati ya mema na mabaya ni kitabu cha uinjilisti cha Ellen G. White, na hiki ni shilingi 12,000. Haya, kingine cha mwisho ni badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista ambacho ni shilingi ngapi? Ambacho ni shilingi 5,000. Waadventista wa Sabato mwanzoni hawakuwa na utatu, na wengi wengi kama James White walitoka kwenye kanisa linalojiita Christian Connection, ambao kanisa la ambalo kwenye miaka 1800 hawakuwa wanakubali utatu mtakatifu. Baada ya kupokea utatu mtakatifu wameendea kuwa kanisa la kweli la Mungu au wamekuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu yani www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850, aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti shilingi na dola ndio hizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya pesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye skrini. Karibu tena kesho kunako majaliwa, tuendelee na mafundisho yetu. Tuna sasa hivi hapa nimekuchanganyia, kuna agano la milele, lakini nakuja kuconcentrate zaidi kwenye agano la milele. Agano la milele maana yake ufike hatua ujichukie, uache dhambi, ukaishi kwa ajili ya kungoja kubadilishwa kutoka hapa duniani. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa wema wako, kwa kutulinda na kutuongoza tangu tulipoanza kujadili kweli hizi za milele. Tunaomba Bwana ukazidi kutupatia Roho wako Mtakatifu, vipimo vitatu, triple portions, ili ujumbe huu wa Eliya tuweze kuelewa na kuishi, kwamba kama Eliya angekuwepo hapa tungeenda Karmeli na kusimama tukimuunga mkono. Katika jina lake Yesu tunaomba, Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni Tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.